Yule mtoto ninamfahamu. Wakati nimekuja, yule mtoto aliniletea vurugu mtaani na nilimpiga.
Nani kati ya wale nani ambao ulimpiga?
Yule aliokaa.
Yule aliyekaa yule?
Eh.
Ndogo acha hivi.
Mashemeji.
Oh, mnamuona yule teacher yule? Eh, yule teacher ndio aligonga kitaani mwana.
Yule.
Ndio yeye bana.
Okay, sawa. Fanya hivi, nimekuelewa. Twende darasani, alafu hilo tutaangalia tutamalizaje.
Nadhani muda wangu mimi humu umeisha isha, ila mbele yetu hapa yupo mwalimu wenu mpya. Nachoomba mumpatie amani, upendo na muishi naye kama mlezi wenu, mzazi wenu. Huyu hapa mbele yetu. Nadhani muda wangu umeisha, mimi unaweza kukaendelea nao.
Okay, asante mwalimu.
Ah, sawa.
Student, are you fine? Lynn? Okay. Ni mwalimu wenu mpya, ni mwalimu wa somo la English. Nadhani tutakuwa pamoja. Kwa majina anaitwa Mwalimu Efeso. Ningehitaji umakini. Sawa? Today tutaenda kuzungumzia
Teacher. Vipi teacher?
Vipi?
Mambo.
Sogea huko mwanga, sogelea vipi?
Huyu teacher ndio mgeni. Ndio bana, leo
Mimi napenda tufahamu.
Vipi teacher?
Vijana, huu ni muda darasani. Huu ni darasani.
Ili kwanza tufahamiane unaitwa nani?
Wewe teacher unaongea na sisi umesimama au sio?
Inabidi akae bana.
Kaa chini teacher. Shuka. Chini bana. Huyu teacher akate mwana tunaona.
Simama.
Simama. Waone. Hebu kata bana. Hebu kata teacher.
Kata wewe.
Kata. Kata bana. Kata. Twende teacher, twende. Kata bana, wewe nani hapa? Kata. Kata teacher, kata. Jamani namuona? Baba
Anko, tutakutana nyumbani.
Wacha nikupangie kitu changu. Wewe ule kwa katika tunafahamu.
Nawapata.
Leo amemkatisha kiuno mjomba Muefeso kwa kasi. Oh, amekatisha mauno kama chum chum chum. Akakikata, akakikata, akakikata. Unaniangalia?
Nakuona
Unaangalia vizuri? Akakikata, akakikata, akakikata. Ay, akakata. Yaani alikata basic mathematics vizuri, akapangilia zile za juu na chini, zile namba za kwenye hisabati, ndio namaanisha hivyo. Ngoja mimi nikamalizie hesabu. Bye.
Simama. Hivi wewe wenzako wako darasani sasa hivi, alafu wewe unajitembeza tembeza tena kwa taratibu na uelewi kinachofanyika. Unafanya nini hapa na umetoka wapi?
Yaani mimi unanipandisha, unanishusha. Hii. Mtu hapa. Wewe ofisini. Nifuate ofisini.
Wagada. Sasa si ndio sana. Oi,
Hivyo
mbona ongea sana?
Mbona mjeni vipi mwana unaona kwenye naye kwanza.
Nalila.
Ah, kweli kama naona roho tayari mjengo.
Wewe njoo. Njoo. Wewe njoo.
Wasuje au
njoo. Mimi wewe kuna tuongea nani hapo?
Mimi kwa toka chuo.
Njoo. Kunaongea nani njoo?
Mwalimu ameniita.
Njoo.
Nakuja.
Wai.
Njoo nakimbia bana.
Pita hapa chapu.
Nilikuwa naenda.
Njoo bana njoo.
Walimu naona mnaendelea na majukumu bana.
Sasa utafanyaje ndugu yangu?
Ah, ndio hivyo.
Unajua walimu ni wito.
Ni kweli, ni kweli.
Ya, kama ni wito inabidi uwajibike.
Mwalimu, naomba niulize swali. Hivi hii shule mnaendeshaje? Yaani haiwezekani mwanafunzi anaelekezwa alafu anamletea mwalimu jeuri.
Jeuri? Mwalimu mwanafunzi yupi huyo mwalimu?
Sikifahamu, ila ni cheusi kinavaa juba kichwani, kifupi.
Awe tayari. Nimeshamfahamu. Awe. Kayatimba huyu baba.
Ah, yule kifupi fupi
Hicho.
Yaani leo nitamchapa na nimekifinya. Mama, sogea hapa.
Ndio huyo.
Ndio huyu.
Ah.
Yaani wewe leo nitakunyoosha. Unajua kunyoosha? Mwalimu. Nataka leo tumpige kolabo ili siku nyingine na wanafunzi wengine wakajifunza.
Ah, wewe mwalimu hapo hapo umeingia pengine hapo.
Yaani nataka leo tumpige kolabo.
Hapo sasa. Hapo ndio pengine. Mwalimu endelea naye.
Mwalimu. Kolabo, nataka tumchape.
Hapana. Sasa hivi ulikuwa na kipindi, unavyoona unamalizia kusahisha hii mitihani. Ingia kwenye kipindi, hivyo tutakutana baadaye.
Sawa. Ili siku nyingine akikaa asirudie. Sawa. Wewe ndio wa kunifanya mimi kuwa mjinga, sio? Eh? Wewe ndio kunifanya kuwa mjinga, sio? Wewe ndio kunifanya kuwa mjinga. Eh? Wewe ndio kunifanya kuwa mjinga. Mimi? Yaani mimi unanifanya kuwa mjinga. Unaona babako, sio? Wewe. Toka, potea, potea, potea. Baba.
Tembea chapu bana, unakuaje?
Uko chora au sio? Amna, mimi nilikuwa naenda darasani, nilikuwa natoka vichooni, nilikuwa naenda darasani.
Kaa chini bana, kaa chini. Kaa chini.
Mimi nilikuwa naenda darasani. Mimi ndo nilikuwa nimetoka sasa hivi chooni, nilikuwa naenda darasani.
Chungulia bana.
Mimi
Simama juu, simama juu.
Mimi sija nani?
Wewe mkachi anashinda kwanza.
Mimi nilikuwa naenda darasani hivyo.
Mimi hapa hataki maelezo yako.
Chumba hauna mfuko chini.
Chini.
Nilikuwa darasani.
Vipi?
Mwalimu alikuwa ameniambia nikakusanye madaftari.
Huku chooni
Hamna, mimi nilikuwa natoka potea, nilikuwa naenda darasani.
Potea hapa, potea. Potea. Tembea, tembea.
Mwalimu, nakuona.
Bana, naona kidogo mambo yanaenda vizuri hapa na wanafunzi wako.
Ila sasa mimi ninaponishangaza ni hao wanafunzi. Hivi mwanafunzi anawapelekesha shuleni kiasi hicho?
Yaani unajua hii shule ndugu yangu, yule mtoto kwanza, cha kwanza kwao ni mshirikina kupita maelekezo. Kwa hata ulivyokuja ni kwa mtaratibu. Marahaba, marahaba. Sasa unamwona huyu mwanafunzi kwa hapa shuleni ni kijana ambaye mimi namfahamu vizuri vizuri. Cha kwanza anaipenda elimu, na kitu cha pili anatamani kuwa mtu fulani kwa baadaye. Lakini sasa je, sapoti anayo? Wale watu wa kumshika hivi mkono ili aweze kufikia malengo yake hawapo. Kwa hiyo unamkuta yani ni mnyonge mnyonge, ndio kama hivyo ulivyomuona kapita hapa, yani ni kinyonge kinyonge tu.
Okay.
Sasa ndio hivyo bwana.
Sasa naomba mwalimu unipe nafasi niingie darasani, alafu nikamwangalie kwa kina, huenda naweza nikapata kitu na nikaangalia jinsi gani ya kuweza kumsaidia.
Na okay.
Basi nikutakie.
Sawa, ngoja na mimi nifike darasani kidogo kwanza. Maana naona leo wanapiga piga kelele kweli. Haya bwana. Sasa kuna shida?
Vipi mdogo wangu, mbona unalia afu hujaenda shule?
Hapana dada, mimi siku ya leo siwezi kuendelea tena na shule.
Kwa nini huwezi kwenda shule mdogo wangu? Mbona unasoma tu vizuri, shida nini tena?
Hapana, ninaokuwa ninapitia huko shuleni ni magumu sana dada, yamenikatisha mimi hata tamaa ya kuendelea kusoma. Basi najitahidi nionekane kama mwanafunzi mtiifu, nisome kwa bidii ili mradi baadaye na mimi nije nionekane mwanafunzi bora, lakini naonekana bora mwanafunzi.
Sawa mdogo wangu, kwa maana hata maandiko yanasema mtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, kama hatatikisika. Kwa hiyo nasema kumtumaini Bwana, kila jambo litawezekana.
Mbona dada, mimi hapa ninasali usiku kucha, ninasali dada, ninamwomba Mungu anibariki na mimi siku moja niweze kufanikiwa katika masomo yangu, lakini kwa nini kila siku mimi?
Sawa mdogo wangu, usijali, tutayashinda yote haya majaribu, maana kila jambo lina wakati wake, na leo na kesho.
Mbona ninasoma sana lakini bado ninafeli.
Leo unayapitia haya, lakini kesho utakuwa mtu mkubwa sana.
Oh,
Sawa mdogo wangu.
naumia moyoni napoona wenzangu, nami natamani nifanye vizuri kama wenzangu. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Kama nikusoma, ninasoma kwa bidii, lakini nafeli. Why, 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 why?
Mkuu, yani wanafunzi huku wameshindikana na yani unajua ninajitahidi, lakini sasa watu tabia zao sijui hii ndo karibu mara. Sema mkuu, nitajitahidi na raundi hii nitaendana na akili zao. Nitaendana na akili zao kabisa. Okay, sawa. Sahi. Sasa mkuu, mimi nikuombe tutalifanyia kazi, na kama nilivyosema hapo awali, tutaishi kuendana na akili zao. Tajifanya mjinga, mwisho wa siku najua tutafanya vyema. Sawa? Nakuelewa mkuu wangu, nakuelewa. Sawa, sawa, sawa. Okay, sawa mkuu. Hivyo unanitaka nini? Yaani unanitaka nini wewe binti? Mpaka tena hapo unanifuata. Yaani licha kukufinya finya mashavu bado unielewi. Nimekutia fimbo, haunielewi. Sasa nachokiona unachokitaka. Aha. Ai. Hey. Umepigaje hapo?
Malaseko, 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 wanipatia elimu. Malaseko, malaseko, Seko, mara seko, mara seko, ufunguo wa maisha yangu. Natamani kufika mbali, ndoto zangu siwe, lakini yale yaliyopo shule wanafunzi wanachanganya.